Shalom, shalom, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia mtu wa Mungu, na kukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Siku ya leo mtu wa Mungu, kama ambavyo unafahamu, bado tupo kwenye mwezi wa maombi ya kufunguliwa. Kwa hiyo ninaomba jiandae kwa ajili ya kuomba maombi haya. Na muda huu mtu wa Mungu, karibisha ndugu zako, rafiki zako, watu wako wa karibu, wapendwa wako ambao unatamani na wao waombe maombi haya ili Mungu aweze kuwagusa na maisha yetu kwa pamoja yaweze kubadilika. Basi mtu wa Mungu, naomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu tunasema asante kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umetupa leo, nafasi ya maombi. Mungu wangu, tumekusanyika wote na watoto wako toka sehemu mbalimbali, Mungu, tukija mbele zako kwa ajili ya kuomba. Tunaomba usikie sauti ya maombi yetu, na tunakuomba Mungu wetu ujibu maombi yetu. Tunaomba utufundishe neno lako. Tunaomba useme na maisha yetu, na tunaomba utupe badiliko la kudumu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza siku ya leo, andika kichwa chetu cha somo ambacho kinasema omba Mungu ajibu haja za moyo wako pamoja na maombi 12. Bwana Yesu asifiwe. Andika kichwa chako cha somo ambacho kinasema omba Mungu ajibu haja za moyo wako pamoja na maombi 12. Mtu wa Mungu, kwanza kabisa, kama haujawahi kuandaa maombi yako 12, mambo ambayo unataka kuona Mungu anakujibu usiku wa leo, naomba upate nafasi ya kuweza kuandaa. Na wewe ambaye ulishaandaa maombi na tulikuwa na utaratibu wa kuomba, shika maombi yako 12. Lakini pia tulikuwa na kawaida ya kuombea mipango ambayo tunatamani kuitimiza ndani ya mwaka huu, shika pamoja na mipango yako. Nataka nikuhakikishie neno moja. Muda huu wa maombi tunaoenda kuomba mbele za Mungu, Mungu atajibu maombi yako. Mungu atajibu jambo ambalo unatamani kuona anakujibu. Mungu atakuvusha mahali ambapo unatamani akuvushe. Mtu wa Mungu, nimekuambia kichwa chetu cha somo kinasema omba Mungu ajibu haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na maombi 12. Ndugu msikilizaji, mbele za Mungu, ndani ya moyo wako una haja gani? Una jambo gani ambalo unatamani kuona Mungu anakujibu? Una ombi gani ambalo unatamani Mungu akuvushe? Na umetamani na umeliombea, haujawahi kuona Mungu anakujibu. Mtu wa Mungu, usiku wa leo huu Mungu anaenda kuigusa hiyo haja yako. Lakini kitu kimoja nachotamani sana kukwambia, andaa moyo wako. Natamani muda wa maombi ukaombe kwa kumaanisha, mtu wa Mungu. Mimina moyo wako mbele za Mungu. Unatamani nini Mungu akufanyie usiku wa leo? Unatamani wapi Mungu apaguse usiku wa leo? Moyoni mwako una sumbuko la namna gani, mtu wa Mungu? Umelia kiasi gani? Una maumivu ndani ya moyo wako kiasi gani? Una ombi gani kila ukiamka unanungunika? Moyo wako umejaa maumivu, unasema Mungu, ukinijibu hili moyo wangu utatulia sana. Wapi unatamani Mungu apaguse, mtu wa Mungu, upate tulizo? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupeleke kwenye neno, mtu wa Mungu. Naomba nisomee Zaburi ya 37 mstari wa 4.
Zaburi 37 mstari wa 4. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, neno la Mungu linasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Mtu wa Mungu, haja za moyo wako. Na maanisha nini? Hitaji la moyo wako, jambo unalolitaka moyoni mwako. Lakini neno la Mungu linatuelekeza namna ya kufanya ili Mungu ajibu haja ya moyo wako, nia ya moyo wako, ombi la moyo wako. Neno la Mungu linasema hivi, nawe utajifurahisha kwa Bwana. Ukishajifurahisha kwa Bwana, kuna kitu huyu Bwana atafanya. Atafanya nini? Anasema naye atakupa haja za moyo wako. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, usiku wa leo mimi na wewe nataka tufanye hiki namna ambavyo huyu mwimba Zaburi amekiandika. Natamani mimi na wewe tukajifurahishe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni njia pekee ambayo ametuelezea, ukijifurahisha kwa Bwana, huyu Bwana anajibu haja za moyo wako. Mtu wa Mungu, una haja gani mbele za Bwana? Una haja gani kwenye maombi yako 12? Unatamani nini mbele za Bwana? Mungu anasema anakujibu unapoenda kujifurahisha mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kujifurahisha, mtu wa Mungu, tunamaanisha nini? Kumtegemea Mungu, kumwomba Mungu, kutamani jibu kutoka kwake. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ukisoma ili andiko kwenye Biblia Habari Njema, neno la Mungu linasema hivi, uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayoyatamani moyoni mwako.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, furaha ya jibu lako, furaha ya sonono lako, furaha ya hitaji lako lipo kwa Mungu unapoenda kujifurahisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujifurahisha kwa Mungu maana yake nini? Kumwangalia yeye, kumtegemea yeye, kumuhitaji yeye. Kwa hiyo usiku wa leo, mtu wa Mungu, tutanyanyua maombi yetu mbele zake. Tutamwambia Mungu, sisi tunataka kufurahi kutoka kwako. Tunakutaka wewe kwanza ili sisi tufurahi. Kwa hiyo tunakuangalia wewe uwe ndo bubujiko la furaha yetu. Mungu akiangalia hiyo ya kwamba furaha ya moyo wako umeiweka kwangu, kufurahi kwako kunaniangalia mimi, Mungu anajibu haja za moyo wako.
Amen.
Lakini mtu wa Mungu, unataka ufanye kuanzia moyoni. Kuna watu hamlali usiku. Haja ya moyo wako ni Mungu kulipa madeni ulionayo. Haja ya moyo wako ni Mungu kukuponya magonjwa ulionayo. Haja ya moyo wako ni Mungu kutatua migogoro ulionayo. Haja ya moyo wako ni Mungu kumaliza giza ulilonalo. Haja ya moyo wako ni Mungu kumaliza maumivu ulionayo. Kuna watu wana maumivu hawalali usiku hadi mnasikia moto unakuchoma mifupa. Moto unausikia unakuchoma nyama zako. Kwa nini? Kuna jambo linakutaabisha. Kuna jambo unatamani kuona Mungu analibadilisha. Kuna mwingine halali anatamani kuona amani kati yake yeye na mume au kati ya mume na mke. Mwingine anatamani kuona uzao wake ukiwa unaendelea, kazi zikipatikana, watoto wakipatikana, nyumba zikielewana, au lali unawaza, lini Mungu utanitoa hapa? Lini utajibu hii haja ya moyo wangu? Ndio maana nimekwambia usiku wa leo, andika haja hiyo ulionayo. Mwingine haoni furaha, kila akiamka anashinda nyumbani, biashara zimeharibika. Haja ya moyo wake ni kuona Mungu anaweka mkono mahali pale na lile tatizo linaisha. Mpendwa wa Mungu, ninayo habari njema juu yako usiku wa leo. Jifurahishe kwa Bwana.
Amen.
Itafute hii furaha kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mwambie Mungu, wewe ni furaha yangu kwanza, nisaidie hili tatizo. Wengine hawalali usiku, kila wakilala wanakabwa, wanapitia tabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo Mungu anataka kujibu maombi yako, lakini lazima umimine huu moyo wako mbele za Bwana. Lazima uweke haja hii mbele za Bwana.
Amen.
Ngoja nikupeleke kwenye andiko jingine. Naomba nisomee Isaya 66 mstari wa 9.
Isaya 66 mstari wa 9. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko, kuna neno ambalo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Anasema hivi, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Ya kwamba Mungu akwambie niletee haja ya moyo wako nisiijibu?
Mm.
Mimina moyo wako mbele zangu nisikujibu?
Mm.
Manake nini? Mungu ana hii kawaida.
Mm.
Nimekwambia andika maombi yako 12, njoo uniombe, ninayo hayo majibu nisikupe?
Mm. Mm.
Ndicho hichi Mungu anachomaanisha. Na kwenye ile andiko anakuuliza swali, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
Amen.
Manake nini? Usiku wa leo Mungu anataka kuzalisha majibu yetu.
Amen.
Mungu anataka kuzalisha haja za mioyo yetu, lakini ametuelekeza tujifurahishe mbele zake, tumwangalie yeye, furaha yetu iwe yeye kwanza.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Anasema hivi, mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Maana yake nini? Mungu hana mpango wa kuto kujibu maombi yako.
Amen.
Ukiona maombi yako hayajibiwi, kuna kitu mtu wa Mungu hatujagundua.
Mm.
Lakini Mungu hana kawaida ya kukufunga tumbo.
Mm.
Kwa nini asikupe uzao? Kwa nini usizae mafanikio? Kwa nini usizae hiyo amani?
Amen.
Kwa nini alifunge tumbo lako wakati ndio kiwanda cha uzalishaji kilipo? Hii sio kawaida ya Mungu, mtu wa Mungu.
Amen.
Kuna kitu hatujafanya sawa. Kuna kitu hatujaomba sawa.
Mm.
Ndio maana usiku wa leo Mungu anakuambia hivi, anataka kujibu haja za mioyo yetu pamoja na maombi yetu.
Mm. Mm.
Una haja gani mbele za Mungu wako?
Amen.
Una kiu gani mbele za Mungu wako? Mungu anataka kukukata kiu. Mungu anataka kukufuta machozi. Mungu anataka kukusaidia. Kuna watu mna maumivu mpaka uamini, unasema sitaki kuomba tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anijibu. Mungu anasema, je, nilete wana karibu nisizalishe? Hapana. Maanake nini? Mimi ni Mungu nayejibu. Mimi ni Mungu nayetoa majibu. Mimi ni Mungu ninayeleta, ninayoambia kaskazi toa na kusi usizuie. Huyu ndio Mungu tunaenda kumwomba leo.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, Mungu anataka kutujibu.
Mm.
Nimekwambia tuko kwenye mwezi wa maombi ya kufunguliwa. Tumeshapiga nguvu za giza na uchawi, kilichobaki ni Mungu kutusaidia.
Amen.
Lakini Mungu anaangalia haja za mioyo yetu.
Mm.
Unahitaji jibu lako kiasi gani?
Mm.
Unamwamini Mungu kiasi gani?
Mm.
Unamimina moyo wako mbele za Mungu kiasi gani?
Amen.
Unataka Mungu akusaidie kiasi gani?
Amen.
Mungu anasema hivi, mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu anayekuzuia usipokee majibu yako sio Mungu.
Mm.
Anayefanya usijibiwe maombi yako sio Mungu, bali nini? Moyo. Moyo wako umefunga. Moyo wako hautaki kupokea. Moyo wako hautaki badiliko. Moyo wako hautaki. Ndio maana leo anasema leta haja za moyo wako. Leta jambo lililo ndani ya moyo wako.
Amen.
Niambie habari ya mambo yako. Nijulishe unachokitaka, mimi Mungu nikujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaangalia, anaona moyo wako hauna furaha. Moyo wako umejaa hasira. Moyo wako umejaa chuki. Moyo wako hautaki kumfurahia Mungu. Ndio maana anasema hivi, ujifurahishe kwa Bwana naye atajibu haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee Mathayo 7 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Mathayo 7 mstari wa 8 mpaka wa 10. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, neno la Mungu linasema hivi, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Anamaanisha nini? Usiku wa leo nimekuambia tunaenda mbele za Mungu kuomba haja za mioyo yetu. Na Mungu anatuthibitishia kwenye neno lake ya kwamba kwa maana kila aombaye hupokea.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, chochote utakachoenda kumwomba Mungu leo atakupa.
Amen.
Lakini kukupa huko, mtu wa Mungu, kunaendana na moyo wako.
Mm.
Ujifurahishe kwa Bwana, atakupa haja za moyo wako. Na nilikusomea, mtu wa Mungu, ili andiko kwenye Biblia ya Habari Njema, anasema hivi, uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hiyo usiku wa leo tutatafuta furaha yetu iwe kwa Mwenyezi Mungu, sio kwenye vitu tunavyovitaka, ili Mungu ajibu mahitaji yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake nini? Tutamuona yeye kwanza, tutajifurahisha mbele zake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, furahini katika Bwana siku zote.
Amen. Mm.
Mtu wa Mungu, tutafurahi siku zote kwake, huku tukimpelekea haja za mioyo yetu, naye atatujibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja turudi kwenye Mathayo. Anasema hivi, naye atafutaye uona, naye abishaye atafunguliwa.
Mm.
Unatafuta unachokitaka, huku furaha ya Bwana ikiwa ya kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatafuta kazi unayoitaka, unatafuta uzao unaoutaka, huku Bwana akiwa wa kwanza, akiwa ndo tumaini lako. Mtu wa Mungu, utaona atakachokijibu. Ndio maana anasema hivi, kuna mwana yupi atamuomba mamae au babae mkate, atampa jiwe?
Mm.
Kwa nini? Kama mzazi akimwangalia mtoto wake tu, anaona anamuomba kitu na anampa, je, si zaidi ya Mungu?
Mm.
Kwa hiyo usiku wa leo, mtu wa Mungu, mioyo yetu tutaimimina mbele zake.
Mm.
Mioyo yetu itamwangalia yeye kwanza. Mioyo yetu itamaanisha kumhitaji yeye kwanza. Tutajibiwa maombi yetu yote. Neno la Mungu anasema hivi, au akiomba samaki atampa nyoka? Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakuna kitu ambacho utamwomba Mungu wewe leo na Mungu akakujibu tofauti.
Mm.
Mungu atofunga tumbo lako.
Amen.
Mungu anakuona, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tusogee mbele kidogo. Naomba nisomee Warumi 8 mstari wa 28.
Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hii Warumi, mtu wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini. Anasema hivi, basi nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mtu wa Mungu, unapomuomba Mungu haja ya moyo wako, kuna mema unataka Mungu akupe. Na Mungu anasema hivi, anafanya kazi na wale wampendao. Watu wapi? Wale ambao wanajifurahisha kwake kwanza.
Amen.
Wale ambao wamemweka Mungu ndo tumaini lake kwanza. Ndio tumaini lao kwanza, ndio Bwana wao.
Amen.
Manake ukifanya hivyo, Mungu anakuangalia ya kwamba huyu anafanya kazi pamoja na mimi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Katika mambo yote yapi? Mahitaji yako.
Mm.
Katika mambo yote yapi? Haja za moyo wako. Katika mambo yote yapi? Nia za moyo wako. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mtu wa Mungu, najua ndani ya moyo wako una haja, una mambo unayotaka, lakini usiku wa leo Mungu anasema ujifurahishe kwanza kwangu.
Amen. Amen.
Nafanya kazi na wale wanaonipenda ili niwapatie mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo tunaombea maombi yetu 12.
Mm.
Usiku wa leo tunapeleka haja zetu mbele za Bwana.
Amen.
Na sisi tunamwambia Mungu tunataka kufanya kazi na wewe ili utupatie mema, tunakupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuangalia wewe kwanza. Tuna kiu na hivi tumekuweka wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, mshukuru Mungu.
Na Yesu, tunakushukuru kwa neema yako.
Randa kabade.
Asante kwa ajili ya neno Lako ambalo umesema nasi usiku wa leo.
Rekomanda Kabade. Riko manda kabade. Mshukuru Mungu, mtu wa Mungu.
Tunakushukuru kwa ajili ya kusema nasi, e Bwana.
Riko manda kabade. Zoro manda kabade.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno hili la wakati.
Riko manda kabade. Reko manda kabade.
Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa sababu umekusudia kutujibu maombi yetu siku ya leo.
Zoro manda kabade. Riko manda kabade. Paza sauti ya shukrani mbele za Bwana.
Nasi e Bwana Yesu tuko tayari.
Riko manda kabade.
Nasi e Bwana Yesu tumesikia na tumepokea neno lako e Bwana.
Zoro manda kabade. Riko manda kabade. Zoria manda kabade.
Tunakushukuru kwa uaminifu wako.
Riko manda kabade. Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante, tunakutukuza, tunasema asante.
Tunakushukuru kwa kusema nasi. Tunakushukuru e Mungu mwaminifu.
Riko manda kabade, riko manda kabade, zoria manda kabade, riko manda kabade, reko manda kabade, katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru e Mungu uwezaye. Tunakushukuru e Mungu utoshaye. Tunakushukuru Mungu mwaminifu. Tunakushukuru e Baba.
Mtu wa Mungu, nyanyua mikono yako pamoja na maombi yako 12. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninaleta moyo wangu mbele zako, ninaleta moyo wangu mbele zako.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninaleta moyo wangu mbele zako. Ninaleta moyo wangu mbele zako.
Moyo wangu umebeba haja za moyo wangu.
Moyo wangu umebeba haja za moyo wangu.
Usiku wa leo ninaomba uangalie moyo wangu, moyo wangu.
Usiku wa leo ninaomba uangalie moyo wangu, moyo wangu.
Ninaufungua moyo wangu mbele zako.
Ninaufungua moyo wangu mbele zako.
Nisaidie, niombe kwa moyo mbele zako, ili wewe Mungu uweze kunijibu haja za moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisaidie, niombe kwa moyo mbele zako, ili wewe Mungu uweze kunijibu haja za moyo wangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na umimina moyo wangu mbele ya madhabahu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na umimina moyo wangu mbele ya madhabahu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno lako linasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Neno lako linasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Usiku wa leo ninauleta moyo wangu, ninaomba sawasawa na neno lako, nijifurahishe mbele zako, moyo wangu ujifurahishe mbele zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninauleta moyo wangu, ninaomba sawasawa na neno lako, nijifurahishe mbele zako, moyo wangu ujifurahishe mbele zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakiangusha kila kitu kibaya kilichojiinua ndani ya moyo wangu, kinachonizuia nisipokee majibu yangu, nisipokee majibu ya maombi yangu 12.
Ninakiangusha kila kitu kibaya kilichojiinua ndani ya moyo wangu, kinachonizuia nisipokee majibu yangu, nisipokee majibu ya maombi yangu 12.
Kiburi, kuchoka, kukata tamaa kulikoinuka ndani ya moyo wangu, usiku wa leo ninakiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kiburi, kuchoka, kukata tamaa, kulikoinuka ndani ya moyo wangu, usiku wa leo ninakiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaangusha hali ya huzuni, ninaangusha hali ya kuchoka, ninaangusha hali ya kukosa imani mbele zako kwa jina la Yesu.
Ninaangusha hali ya huzuni, ninaangusha hali ya kuchoka, ninaangusha hali ya kukosa imani mbele zako kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lililoinuka moyoni mwangu linalonizuia nisipokee majibu yangu, usiku wa leo ninaangusha, ninaangusha, ninaangusha kila fikra mbaya zilizojiinua ndani ya moyo wangu, zinazonizuia nisipokee majibu ya maombi yangu 12, usiku wa leo ninaziangusha kila mawazo ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga yaliyojiinua ndani ya moyo wangu, kila maneno yaliyojijenga kama kuta, kama nguzo ndani ya moyo wangu, yanayoniambia Mungu ni muongo, Mungu hawezi kunijibu, Mungu hawezi kunikumbuka.
Jambo lolote lililoinuka moyoni mwangu linalonizuia nisipokee majibu yangu, usiku wa leo ninaangusha, ninaangusha, ninaangusha kila fikra mbaya zilizojiinua ndani ya moyo wangu, zinazonizuia nisipokee majibu ya maombi yangu 12. Usiku wa leo ninaziangusha kila mawazo ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga yaliyojiinua ndani ya moyo wangu, kila maneno yaliyojijenga kama kuta, kama nguzo ndani ya moyo wangu, yanayoniambia Mungu ni muongo, Mungu hawezi kunijibu, Mungu hawezi kunikumbuka.
Usiku wa leo ninayaangusha hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninaangusha hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninayaangusha maneno yote ya kuchoka, ya kukata tamaa, ya kutokuona mbele, kwa jina la Yesu ndani ya moyo wangu.
Ninaangusha maneno yote ya kuchoka, ya kukata tamaa, ya kutokuona mbele, kwa jina la Yesu ndani ya moyo wangu.
Anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nguzo zilizojiinua za kipepo zinazonizuia nisipokee majibu yangu ndani ya moyo wangu, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nguzo zilizojiinua za kipepo zinazonizuia nisipokee majibu yangu ndani ya moyo wangu, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo na ukomboa moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Usiku wa leo na ukomboa moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na ufungua moyo wangu uliochoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na ufungua moyo wangu uliochoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moyo wangu, sikia neno la Bwana, ujifurahishe mbele za Bwana, ujifurahishe mbele za Mungu wako, ili Ajibu maombi yako.
Moyo wangu, sikia neno la Bwana, ujifurahishe mbele za Bwana, ujifurahishe mbele za Mungu wako, Ajibu maombi yako.
12, 12, 12 kwa jina la Yesu.
12, 12, 12 Kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, ombea moyo wako kwa dakika chache.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninauleta moyo wangu mbele zako e Bwana.
Randa kabade. Zora manda kabade. Riko manda kabade. Zodia manda kabade.
Ninauleta moyo wangu uliochoka mbele zako e Bwana.
Reko manda kabade. Weka mkono kwenye moyo wako.
Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya moyo wangu.
Zoro manda kabade. Reko manda kabade. Reko manda kabade. Zoro manda kabade.
Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya moyo wangu.
Reko manda kabade. Zoro manda kabade.
Moyo wangu uliobeba huzuni.
Reko manda kabade.
Moyo wangu uliobeba huzuni.
Reko manda kabade. Zoro manda kabade.
Moyo wangu ambao hauna furaha.
Reko manda kabade.
Moyo wangu uliobeba kukata tamaa.
Reko manda kabade. Zoro manda kabade.
Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya moyo wangu.
Zoro manda kabade. Ombea moyo wako. Ombea moyo wako. Rekomanda. Zoro manda kabade. Zoro manda kabade.
Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya moyo wangu.
Rekomanda kabade. Rekomanda kabade.
Ninaomba ukaurehemu.
Zoro manda kabade. Ombea moyo wako.
Ninaomba ukausamehe.
Ombea moyo wako. Randa kabade.
Ninaomba ukaurehemu.
Zoro manda.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Omba rehema. Zoro manda kabade. Rekomanda kabade. Zoro manda kabade.
Nami e Bwana, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wangu.
Zoro manda kabade. Rekomanda kabade. Nyunyiza hiyo damu ya Yesu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wangu.
Nyunyiza hiyo damu ya Yesu kwenye moyo wako. Fungua mioyo yetu.
Ninaondoa kila huzuni.
Fungua mioyo yetu.
Ninaondoa kila kuchoka.
Rekomanda kabade. Zoro manda kabade.
Ninaondoa kila kukata tamaa.
Rekomanda kabade. Ondoa hilo giza.
Ninaondoa kila kikwazo kinachonizuia kujifurahisha mbele za Bwana, kwenye moyo wangu.
Rekomanda kabade. Zoro manda kabade. Rekomanda kwenye moyo wangu. Kwenye moyo wangu. Kwenye moyo wangu.
Kila kikwazo, kila kikwazo ninakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekomanda kabade. Kila kiambazo. Rekomanda kabade. Kila kuta. Rekomanda kabade. Zoromanda kabade.
Kila ubaya uliojificha kwenye moyo unaonizuia kujifurahisha mbele za Bwana, kila ubaya ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Ndani ya moyo wangu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade.
Kila kilichopo ndani ya moyo wangu kinachonizuia kujifurahisha mbele za Mungu, kinachonizuia kujifurahisha mbele za Bwana wangu, na nikapokea haja za moyo wangu, kila kikwazo, kila kikwazo kinaanguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Rekomanda kabade. Zoromanda kabade. Omba mtu wa Mungu. Zoromanda kabade. Reko patayo. Reko patayo. Reko patayo. Reko patayo. Reko patayo. Reko patayo. Zoromanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda Zoromanda kabade. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wamefungwa mioyo yenu, na muda huu anataka kukufungua moyo wako kwanza kabla hatujaenda kuombea haja za mioyo yetu. Sema, Bwana Yesu, ninaangusha kila vifungo vya kichawi vilivyofunga moyo wangu kuanzia sasa.
Bwana Yesu, ninaangusha kila vifungo vya kichawi vilivyofunga moyo wangu kuanzia sasa.
Funguka kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Kila vifungo vya kiganga, kila vifungo vya watu wabaya vilivyofunga moyo wangu, ili uchoke, ili ukate tamaa, ili uanguke.
Kila vifungo vya kiganga, kila vifungo vya watu wabaya vilivyofunga moyo wangu, ili uchoke, ili ukate tamaa, ili uanguke.
Usiku wa leo ninaufungua moyo wangu kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninaufungua moyo wangu kwa jina la Yesu.
Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, moyo wangu funguka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, moyo wangu funguka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mikosi, kila maumivu yaliyofunga moyo wangu usiku wa leo, funguka, funguka moyo wangu, funguka, funguka.
Kila mikosi, kila maumivu yaliyofunga moyo wangu usiku wa leo, funguka, funguka moyo wangu, funguka, funguka.
Kila watu wabaya waliouiba moyo wangu wakaufungia kwenye vyumba vyao, wakaufungia kwenye nafsi zao, wakaufungia kwenye vichuguu na wanauchoma choma moyo wangu.
Kila watu wabaya waliouiba moyo wangu wakaufungia kwenye vyumba vyao, wakaufungia kwenye nafsi zao, wakaufungia kwenye vichuguu na wanauchoma choma moyo wangu, unaumia, unaumia, unaaibika.
Unaumia, unaumia, unaaibika. Kila watu waliouchukua moyo wangu na kuuweka chini ya uvungu, wana control moyo wangu.
Kila watu waliochukua moyo wangu na kuweka chini ya uvungu, wana control moyo wangu.
Sina maamuzi moyo wangu kila muda unaripuka kwa uoga, unaripuka kwa hofu, unaripuka kwa huzuni.
Sina maamuzi moyo wangu, kila muda unalipuka kwa uoga, unalipuka kwa hofu, unalipuka kwa huzuni.
Usiku wa leo nasema funguka kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo nasema funguka kwa jina la Yesu.
Funguka moyo wangu, funguka moyo wangu, funguka moyo wangu.
Funguka moyo wangu, funguka moyo wangu, funguka moyo wangu.
Kila giza toka ndani ya moyo wangu, toka ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila giza toka ndani ya moyo wangu, toka ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kamba, kila minyororo iliyofunga moyo wangu usiku wa leo ninaikata.
Kila kamba, kila minyororo iliyofunga moyo wangu usiku wa leo ninaikata, ninakata hizo kamba, nakata hiyo minyororo, nakata hizo ilizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakata hizo kamba, nakata hiyo minyororo, nakata hizo ilizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natoa moyo wangu mahali walipouficha, na utoa moyo wangu kwenye vyungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natoa moyo wangu mahali walipouficha, na utoa moyo wangu kwenye vyungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na ufungua moyo wangu kwa jina la Yesu, na ufungua moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na ufungua moyo wangu kwa jina la Yesu. Na ufungua moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza moyo wangu upo huru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Natangaza moyo wangu upo huru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Natangaza moyo wangu upo huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Natangaza moyo wangu upo huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, mtu wa Mungu, komboa moyo wako. Randa kabade.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaukomboa moyo wangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Rekomanda kabade. Zoromanda kabade. Rekomanda kabade. Zoromanda kabade.
Ninaukomboa moyo wangu uliokuwa umefungwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Rekomanda kabade. Kwa jina la Yesu Kristo.
Sawa Na neno lako linalosema linda sana moyo wako kuliko yoyote uyalindayo, maana huko ndiko zinakotoka chemchem za uzima.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekomanda kabade. Tunalinda mioyo yetu leo, tunalinda mioyo yetu leo, tunalinda mioyo yetu leo, tunalinda mioyo yetu leo, tunalinda mioyo yetu leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Nami e Bwana, sawa sawa na neno lako, ninaulinda moyo wangu, ninaulinda moyo wangu, ninaulinda moyo wangu, ninaufungua kutoka kwenye kila vifungo vya nguvu za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaurudisha popote walipouiba, popote walipoufunga. Randa bashatai zoromanda kabade rekomanda rekomanda zoromanda kabade rekomanda rekomanda zoromanda kabade rekomanda zoromanda kabade rekomanda kabade rekomanda kabade rekomanda zoromanda kabade rekomanda kabade kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kamba, kila kamba zilizofunga moyo wangu, ninafungua hizo kamba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali nilikoshindwa kuulinda moyo wangu na moyo wangu ukafungwa na watu wabaya, leo hii ninasimama kwa damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu, ninanyunyiza kwenye moyo wangu, ninanyunyiza kwenye moyo wangu, ninaukomboa moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mambo mabaya niliyoweka kwenye moyo wangu yanafunguliwa. Rekopataya, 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 rekomanda kabade, rekomanda kabade kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila ugonjwa, kila ugonjwa wa kufisha ndani ya moyo wangu, kila ugonjwa, pona sasa, pona sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekomanda kabade ndani ya moyo, zoromanda kabade, rekomanda bade. Pona sasa, pona sasa, pona sasa. Maumivu yote, magonjwa yote ndani ya mioyo, pona sasa, pona sasa.
Kila maumivu, kila maumivu, kila uchungu uliojificha ndani ya moyo unaonizuia kujifurahisha mbele za Bwana, mbele za Bwana, kila uchungu, pona sasa, pona sasa, pona sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ile iliyomwagika msalabani, ambayo kwa kupigwa kwake sisi tulipona, tuliwekwa huru.
Kila simanzi, rekomanda kabade, kila misiba, rekomanda kabade, isha sasa, isha sasa, pona sasa, pona sasa, toka sasa ndani ya mioyo yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekomanda kabade. Ombea moyo wako mtu wa Mungu, omba usiache. Rekotayo, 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 rekotayama, rekomanda, zoromanda, zoromanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda baba, rekomanda kabadi.
Kwa damu ile ninanyunyizia moyo wangu damu ya Yesu, ninaufungua moyo wangu kutoka kwenye maumivu ya zamani, kutoka kwenye uchungu, kutoka kwenye vifungo, moyo wangu ukafunguke kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguka sasa hivi, funguka sasa hivi, funguka sasa hivi, funguka sasa hivi. Kila mtu aliyefunga mioyo yetu, natamka anaifungua sasa, anaifungua sasa. Kila mtu sahihi aliyekaa ndani ya moyo wako na anakuumiza, kila mtu asiye sahihi amekaa ndani ya moyo wako anakuendesha, tunamtoa sasa, tunamng'oa sasa, tunamuondoa sasa ndani ya moyo wako, tunamuondoa sasa, tunamuondoa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema moyo pona, pona sasa hivi, pona sasa hivi, pona sasa hivi.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Hayo maumivu ndani ya moyo wako toweka sasa hivi, toweka sasa hivi, toweka sasa hivi, toweka sasa hivi. Hiyo mishale ndani ya moyo wako, huo moto ndani ya moyo wako, toka sasa hivi, toka sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mtu wa Mungu, nyanyua maombi yako 12. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo, nimenyanyua maombi yangu 12, nimenyanyua na mahitaji yangu, malengo yangu mbele zako.
Bwana Yesu, usiku wa leo nimenyanyua maombi yangu 12, nimenyanyua na mahitaji yangu, malengo yangu mbele zako.
Neno lako linasema utanijibu haja za mioyo yangu, za moyo wangu usiku wa leo.
Neno lako linasema utanijibu haja za moyo wangu, za moyo wangu usiku wa leo.
Hizi nilizonyanyua ni haja za moyo wangu.
Hizi nilizonyanyua ni haja za moyo wangu.
Ninaomba unijibu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Ninaomba unijibu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Ninaombea ombi langu la kwanza, ninaombea ombi langu la pili, ninaombea ombi langu la tatu, ombi langu la nne, ombi langu la tano na ombi langu la sita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaombea ombi langu la kwanza, ninaombea ombi langu la pili, ninaombea ombi langu la tatu, ombi langu la nne, ombi langu la tano na ombi langu la sita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hizi ni haja za moyo wangu.
Hizi ni haja za moyo wangu.
Usiku wa leo ninaomba unijibu, unijibu hii haja ya moyo wangu, unisaidie, unisaidie.
Usiku wa leo ninaomba unijibu, unijibu hii haja ya moyo wangu, unisaidie, unisaidie.
Nimekubali kujifurahisha mbele zako, nimekubali kujifurahisha kwako wewe Bwana, na umeniahidi utanijibu haja za moyo wangu, na mimi nimeshika haja za moyo wangu, nimeshika maombi yangu 12.
Nimekubali kujifurahisha mbele zako, nimekubali kujifurahisha kwako wewe Bwana, na umeniahidi utanijibu haja za moyo wangu, na mimi nimeshika haja za moyo wangu, nimeshika maombi yangu 12, ninaomba unijibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unijibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, mtu wa Mungu, ombea hayo maombi yako 6 ya kwanza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbele yangu nimeshika maombi yangu e Bwana, ombi langu la kwanza mpaka la sita e Bwana, sawa sawa na neno lako, ninainua mahitaji yangu mbele zako, ninanyanyua haja za moyo wangu mbele zako.
Rekomanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade, rikomanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade. Tunayanyanyua Baba mahitaji yote ambayo watoto wamenyanyua. Zoromanda kabade, rekotaya, zoromanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade, riko shataya, zoromanda kabade, rikomanda kabade.
Mungu, ninaomba unisaidie. Mungu, ninaomba unijibu. Mungu, ninaomba unisaidie. Mungu, ninaomba unijibu. Baba, unijibu haja za moyo wangu sawa sawa na ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9 na wa 10. Umesema kila ombaye upokea.
Tuombe. Zoromanda kabade, rekomanda, zoromanda, zoromanda Kabade.
Umesema kila atafutaye Umesema tukuombe e Bwana, maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Zoromanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda. Tujibu ombi la kwanza, tujibu ombi la pili, tujibu ombi la tatu, tujibu ombi la nne, tujibu ombi la tano, tujibu ombi la sita, tujibu tusaidie, tujibu tusaidie.
Nami e Bwana, sawa sawa na neno hili ninakuja mbele zako kwa ujasiri, ninainua haja za moyo wangu.
Tunamimina mioyo yetu, tunaleta mioyo yetu, leta haja za mioyo. Randa baba baba, randa baba baba, zoromanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade.
Ombi langu la kwanza Bwana unijibu. Ombi langu la pili Bwana unijibu. Ombi langu la tatu Baba unijibu. Ombi langu la nne Bwana unijibu, na la tano unijibu, na la sita unijibu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Na la tano Baba yangu, na la sita Baba yangu, tujibu maombi yetu, tujibu maombi yetu, tujibu maombi yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, ninanyanyua ombi langu la saba na la nane la tisa la 10 na la 11 kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninanyanyua ombi langu la saba na la nane la tisa la 10 na la 11 kwa jina la Yesu.
Ninaomba unijibu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Ninaomba unijibu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, nyanyua hayo maombi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunanyanyua ombi letu la 7 na la 12. Ninaomba ujibu maombi yetu, ninaomba ujibu maombi yetu, ninaomba ujibu maombi yetu, ninaomba ujibu maombi yetu. Hizi ni haja za mioyo yetu, ninaomba uzijibu. Sema Bwana Yesu, neno lako linasema kwenye Isaya 66 mstari wa 9, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
Bwana Yesu, neno lako linasema kwenye Isaya 66 mstari wa 9, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
Usiku wa leo nimejua wewe Mungu hujanifunga tumbo, wewe Mungu hujanizuilia mimi kujibiwa maombi yangu 12 sawa sawa na neno lako.
Usiku wa leo nimejua wewe Mungu hujanifunga tumbo, wewe Mungu hujanizuilia mimi kujibiwa maombi yangu 12 sawa sawa na neno lako.
Ninaomba unifungue tumbo langu, ninaomba unifungue baraka zangu, ninaomba unipe majibu yangu, nijibu maombi yangu.
Ninaomba unifungue tumbo langu, ninaomba unifungue baraka zangu, ninaomba unipe majibu yangu, nijibu maombi yangu.
Ombi la saba, ombi la nane, ombi la tisa, ombi la 10, ombi la 11, ombi la 12.
Ombi la saba, ombi la nane, ombi la tisa, ombi la 10, ombi la 11, ombi la 12.
Nijibu Baba yangu, nijibu Baba yangu.
Nijibu Baba yangu, nijibu Baba yangu.
Hizi ni haja za moyo wangu.
Hizi ni haja za moyo wangu.
Nijibu Mungu wangu, nisaidie Mungu wangu, nijibu mimi Baba, nisaidie mimi.
Nijibu Mungu wangu, nisaidie Mungu wangu, nijibu mimi Baba, nisaidie mimi.
Kila ombi nililoliandika mbele zako, nijibu Baba, kwa habari ya amani, kwa habari ya afya, kwa habari ya uzima, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya kuonewa, kwa habari ya kuongezeka.
Kila ombi nililoliandika mbele zako, nijibu Baba, kwa habari ya amani, kwa habari ya afya, kwa habari ya uzima, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya kuonewa, kwa habari ya kuongezeka.
Nijibu Baba yangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, sumbuko la moyo wangu, sumbuko la moyo wangu, kwa habari ya familia, kwa habari ya uzao, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya kuongezeka, kwa habari ya maisha.
Nijibu Baba yangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, sumbuko la moyo wangu, sumbuko la moyo wangu, kwa habari ya familia, kwa habari ya uzao, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya kuongezeka, kwa habari ya maisha.
Nijibu Mungu wangu, hizi ni haja za moyo wangu.
Nijibu Mungu wangu, hizi ni haja za moyo wangu.
Haya, mtu wa Mungu, peleka hayo maombi yako.
Baba, katika jina la Yesu ninaleta ombi langu la 7 mpaka la 12.
Rekomanda zoromanda kabade, rikomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade,
Mungu, katika jina la Yesu ninaomba ukanijibu, ninaomba ukanijibu, ninaomba ukanijibu sawa sawa na mapenzi yako e Bwana, sawa sawa na neno lako e Bwana.
rebababababa, rekotaramanda kabade, rekobasharamanda, zoromanda kabade, rekomanda kabade, rikomanda kabade, rekobasharamanda kabade, rekobasaramanda, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomasaramanda kabade, rekomanda kabade.
Umesema e Mungu, kila aombaye hupokea, nami ninasimama na neno lako e Bwana, ninapokuletea haja za moyo wangu, Mungu ukanijibu, Mungu ukanijibu, ukafungue malango yangu e Bwana, nikapokee majibu yangu, ukafungue mbingu zako zikadondoze manono, zikadondoze umande, nikapokee kwa jina la Yesu, nikapokee majibu yangu, nikapokee majibu ya maombi yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, zaramanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda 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 kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade.
Malango yangu nayo yakawe wazi daima, malango yangu nayo yakawe wazi daima, nikapokee majibu yangu, nikapokee majibu yangu. Nisaidie e Mungu wangu, nisaidie e Mungu wangu, ukanijibu, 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 ukanijibu sawa sawa na nilivyokuomba, ukanijibu, ukanijibu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananisemesha, anasema ombea nafasi, watu wakae kwenye nafasi. Kwa hiyo kila mtu anayo nafasi ambayo anatakiwa kukaa. Usiku wa leo ninatamka kwenye haya maombi, Mungu akakuweke kwenye nafasi.
Amen.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba ukaniweke kwenye nafasi.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba ukaniweke kwenye nafasi.
Usiku wa leo ninaomba ukaniweke kwenye nafasi nayotakiwa kukaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninaomba ukaniweke kwenye nafasi nayotakiwa kukaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninaomba ukanikalishe kwenye nafasi, kwenye nafasi, nafasi yangu ya baraka, nafasi yangu iliyobeba majibu yangu, nafasi yangu iliyobeba furaha ya Bwana.
Usiku wa leo ninaomba ukanikalishe kwenye nafasi, kwenye nafasi, nafasi yako ya baraka, nafasi yangu iliyobeba majibu yako, nafasi yangu iliyobeba furaha ya Bwana.
Usiku wa leo ninakaa Kwenye nafasi yangu, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, na yeyote aliyekalia nafasi yangu kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye mafanikio, kwenye ndoa, kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye jambo lolote, kwenye uzima, yeyote aliyechukua nafasi yangu usiku wa leo, ninairejesha, ninairejesha, ninakalia nafasi yangu, ninakalia nafasi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo
Kila mke atakaa kwenye nafasi ya mke, kila mume atakaa kwenye nafasi ya mume, kila kijana atakaa kwenye nafasi ya ujana, kila mfanyabiashara atakaa kwenye nafasi ya ufanyaji biashara, kila mfanyakazi atakaa kwenye nafasi ya kufanya kazi, kila mtu atakaa kwenye nafasi yake, nafasi ya uzima, nafasi ya mafanikio, nafasi ya kuenea, nafasi ya uongozi, nafasi ya kutawala, nafasi ya kutoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na usiku wa leo, yeyote aliyekalia nafasi yangu, namng'oa, namtoa, namhamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, mashetani, watu wabaya, watu wabaya, watu wa giza waliokalia nafasi yangu, nawatoa kwa jina la Yesu, nawatoa kwa jina la Yesu, nawatoa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekalia nyota yangu usiku wa leo, ninamtoa, ninamtoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya Mungu moyoni mwake juu yetu, ya kwamba tukalie nafasi zetu, nafasi zetu. Usiku wa leo tunamruhusu Bwana wa majeshi, Bwana wa vita atukalishe kwenye nafasi zetu, atukalishe kwenye nafasi zetu kwa jina la Yesu. Haya, nenda mbele za Mungu, kalia nafasi yako.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako sawa sawa na maelekezo yako, ninakaa kwenye nafasi yangu, ninakalia nafasi yangu ya baraka, ninakalia nafasi yangu ya furaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kabadi. Zoromanda kabadi. Rekomanda kabadi. Rekomanda kabadi. Rikomanda kabade. Zoromanda kabade. Rikomanda kabade. Rikomanda kabade.
Na yeyote aliyekaa kwenye nafasi yangu kibiashara, kiuchumi, kiafya, ninamtoa, namfukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, na kutoa wewe uliyekalia nafasi yangu, na kutoa, na kutoa, na kutoa uliyekalia nafasi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakaa kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda, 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 rekomanda. Namfukuza, namtoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, na kutoa wewe uliyekalia nafasi yangu, na kutoa, na kutoa wewe uliyekalia nafasi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakaa kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu. Yeyote anayetakiwa kunitafuta, ninaamuru mbingu zikamwamuru anitafute kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeyote anayetakiwa kunitafuta, ninaamuru mbingu zikamwamuru anitafute kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila joka lililokalia nafasi yangu usiku wa leo, nalitoa, naling'oa, naling'oa.
Kila joka lililokalia nafasi yangu usiku wa leo, nalitoa, naling'oa, naling'oa.
Kila mashetani, kila mbwa, kila ubaya, kila ujalali, kila umaskini uliokalia nafasi yangu usiku wa leo, nawatoa kwa jina la Yesu.
Kila mashetani, kila mbwa, kila ubaya, kila ujalali, kila umaskini uliokalia nafasi yangu usiku wa leo, nawatoa kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema, nami nitajifurahisha kwa Bwana, naye atanipa haja za moyo wangu usiku wa leo.
Neno la Mungu linasema, na nitajifurahisha kwa Bwana, naye atanipa haja za moyo wangu usiku wa leo.
Napokea haja za moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napokea haja za moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako wamezinyanyua usiku wa leo. Mungu, naomba upokee sadaka zetu. Mungu, naomba uzitakabari sadaka zetu. Na hizi sadaka Mungu tunazozitoa, tunaomba ujibu haja za mioyo yetu. Tunaomba ujibu nia zetu za ndani. Tunaomba ujibu Mungu haja za mioyo yetu. Kwa sadaka hizi Baba yangu, ninaomba ujibu kiu ya moyo wangu. Ninaomba ondoa madeni kwenye moyo wangu. Ninaomba uondoe ufukara kwenye moyo wangu. Ninaomba uondoe hali ngumu kwenye moyo wangu. Ninaomba ulete majibu kwenye maisha yangu. Ninaomba unipe neema ya kukalia nafasi yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu mwaminifu, pokea sadaka zetu. Zitakabali sadaka zetu. Sikia maombi yaliyo nyuma ya sadaka hizi. Baba, jibu maombi yetu 12. Jibu mipango tulionayo. Jibu haja za mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Lakini pia mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi usiku wa leo fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu, amen.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu, Amen.
Mtu wa Mungu, kwa kufuatisha sala hii basi utakuwa umeokoka. Na ninakusisitiza sana, naomba usiache kututumia jina lako kwenye hii namba 0655 108869, 0655 108869. Lakini pia mtu wa Mungu, kama unapitia changamoto zozote na unahitaji maombi ya ziada, ninaomba utupigie simu kwenye hizi namba 0716 052202, 0716 052202 au 0655 108869. Natamka Mungu akubariki. Natamka Mungu ajibu haja za moyo wako. Natamka Mungu ajibu maombi yako 12. Na mtu wa Mungu, haya maombi usiombe mara moja. Ombea moyo wako ukombolewe. Moyo wako ujifurahishe kwa Bwana ili uone mema ambayo Mungu amekuandalia kwenye hii nchi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haja ya moyo wangu ni kukaa na wewe Bwana katika uwepo wako. Haleluya. Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Hii ni haja ya moyo wangu, oh yeah. Hakika hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, haleluya Bwana. Hayo ni maombi yangu Bwana wangu, kukaa nawe ndani ya uwepo wako, kukaa nawe, oh. Gonna sing one more time. Hii ni haja ya moyo wangu, hakika ni hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Hii ni haja ya moyo wangu. Come on everybody. Kama unaamini hayo ni maombi ya moyo wako siku ya leo, imba pamoja nasi. Kukaa nawe, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, nawe Bwana, oh, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, hey, kukaa nawe, nikae ndani ya uwepo wako Bwana. Natamani